Takribani siku na saa kadhaa zikiwa zimepita katika eneo la Kiegeya lilipovunjika daraja siku ya jana majira ya saa 10 jioni, hatimaye shughuli za urejeshwaji wa mawasiliano zinaendelea, huku Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amezungumza na waandishi wa habari na kutoa taarifa rasmi za serikali.
Na matarajio yetu ni kwamba ifikapo saa 4 usiku wa leo tarehe 3 saa 4 usiku, ni matumaini yetu kwamba magari yote yatakuwa yameshapita. Kwa hiyo niwape pole sana wasafiri ambao walikuwa wanasafiri. Baada ya magari kupita, kuanzia kesho tutaanza kufanya sasa marekebisho makubwa, na wakati huo huo magari yataendelea kupita, lakini yatapita kwenye leni moja. Leo hii tunaweka makalvati mawili ambalo kila moja lina kipenyo cha mita 3. Kwa hiyo jumla kutakuwa na kipenyo cha mita 6.
Kufuatia kadhia ya madaraja kuvunjika pamoja na barabara kuharibika nyakati za mvua, upi ni mwarobaini kwa serikali kuhakikisha hali hii inafika kikomo?
Hatuwezi kudesign barabara zetu katika standard ya mvua ya return period ya miaka 100. Zitakuwa na gharama kubwa. Ni madaraja peke yake.
Kutokana na umuhimu wa barabara hii ya Morogoro Dodoma, ndio maana viongozi waandamizi wako hapa na wameweka kambi wengine kutokea alfajiri. Kutoka katika eneo hili la Mto Mkange katika eneo la Kiegeya, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.